Wazazi.
Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao tawi la Bungoma imejitetea dhidi ya tuhuma za kuficha mbolea na kuwauzia mawakala. Meneja wa mauzo NCPB Bungoma Samuel Waitara akisema baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo sio ya kweli. Akizungumza na waandishi wa habari, Waitara pia amekanusha madai kuwa shughuli ya kutoa mbolea za nafuu kwa wakulima imekumbwa na ufisadi. Aidha, baadhi ya wakulima wa Bungoma wamesifia utaratibu wa kupeana mbolea kwenye bodi hiyo, huku wakiitaka serikali kusambaza mbolea ya kutosha ili kupunguza msongamano na kuhakikisha wakulima wanafaidi kwa upanzi, hasa wakati huu wa ujio wa El Nino.
Vile tunafanya hapa ni first come first served. Redeeming inafanyiwa peupe, sehemu ambayo hakuna ufisadi hata kidogo. Kulingana na mwongozo, mtu anapewa mbolea kulingana na acreage yake ambayo amepewa ama ameandikisha.
Ukikuja mapema unapewa mbolea, ukikuja kama umechelewa karatasi yako atasanya, kesho yako utakuja unapewa mbolea. Lakini naomba serikali iendelee kuongeza mbolea kwa sababu mbolea inakuja kidogo, watu ni wengi.
Ile ripoti mnapata ati ufisadi, ati mbolea yetu hii inauzwa nje, hiyo ni sisi wenyewe wakulima wanachukua, waliandikishiwa mbolea mingi. Sasa mtu anapitia kando, anawapea pesa, wanachukua mbolea wanaenda kuuzia huko nje. Sio manager anauza mbolea.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka